Mbalimbali vya habari ambavyo vinatuonesha na wenzetu wanatuona, waliokuwa Waislamu na hata wasiokuwa Waislamu. Kwa hiyo jambo kubwa sana ambalo leo hii limefanyika kupitia kwa jumuiya yetu hii, na tuwapongeze tena tena kwa sababu kukusanya mkusanyiko kama huu ambao umewaweka kina mama kwa pamoja ambao wamehifadhi kitabu kitukufu cha Mwenyezi Mungu si kazi rahisi, ni kazi kubwa sana. Hivyo basi niwaombe ndugu zangu wote na kina mama wenzangu, sote tuendelee kuisoma na kuhifadhi QURAAN na kuchukua bidii za makusudi kuwasomesha watoto wetu majumbani pale tu watakapoanza kufahamu maneno wanayoyatamka, kwa maana wanapoanza kukua na kuanza kusema, basi miongoni mwa maneno ambayo tuwafundishe watoto wetu basi wawe maneno ya QURAAN na maneno ya Mwenyezi Mungu, na tuache ile tabia ya kuanza kufundisha watoto wetu nyimbo za wasanii mbalimbali wa ndani na nje ya nchi yetu, bali tuwafundishe maneno yaliyo kheri, kwa sababu vijana wetu hawa ndio nguvu yetu pindi tukiwapa malezi mema yatakayoendana sambamba na misingi ya kitabu chetu kitukufu. Na katika hili basi niombe kutoa wito kwetu sote kuunga mkono juhudi hizi za wanawake wenzetu ambao tunawaona hapa. Umri isiwe kikwazo kwetu. Tumemshuhudia hapa mama yangu mmoja ana miaka 76, lakini yupo wa 75, 74, tumeshuhudia mpaka na 71. Tumeshuhudia hapa wamekuja kuungana kwa pamoja, na kwa kweli wakati wao wanasoma mpaka matumbo yetu yalikuwa yanatusisimka ya kuona kwamba sisi tunashindwaje. Maanake tunaambiwa kwamba ile wao wawezi wana nini, sisi tushindwe tuna nini? Kama Mwenyezi Mungu ameturuzuku neema ya uhai, maana alhamdulillah tunaendelea kuishi, lakini akaturuzuku tena neema ya uzima na afya, tukavuta pumzi ambayo hatuitolei hata shilingi moja, akatupa akili na uwezo wa kupambanua jema na baya. Tunashindwaje na sisi katika kuungana na wenzetu hawa katika kuhifadhi kitabu kitukufu cha Mwenyezi Mungu? Niombe sana kwetu sote Waislamu tuliomo humu ndani, kama bado hatujaanza, tunasoma kwa maana tunadurusu, lakini na sisi tujiwekee mkakati na azma, na tunaambiwa kama innamal a'mal binniyat, hakika ukiweka nia njema basi Allah atatuongoza katika nia hiyo. Mimi nafsi yangu tayari nimeshaweka hiyo nia njema, na naomba Mwenyezi Mungu aniongoze katika na mimi kunisaidia na kunipa uwezo na nguvu ya kuhifadhi QURAAN. Na mwakani tujaliwe na Mwenyezi Mungu inshallah, hata kama sitakuwa miongoni mwa washiriki wa kwamba na mimi ninakuja hapa kwa ajili ya kushindana, lakini nataka miongoni mwa wale ambao nimeshaanza kuhifadhi kitabu cha Mwenyezi Mungu. Naomba Mwenyezi Mungu alijalie hilo inshallah kwangu na kwetu sote tulioko hapa, lakini hata wale walioko nje yetu, basi na sisi tujibidishe katika kuhifadhi kitabu cha Mwenyezi Mungu. Tuanzeni kama walivyoanza wenzetu, juzuu moja moja. Si lazima kwamba utadhani kwa siku moja hiyo umalize juzuu 30. Hata mtoto anaanza kukua hatua kwa hatua, anaanza anatambaa, baadaye anaanza kunyanyuka, anadatia mmoja mmoja, baadaye ndio anakwenda kwa kuanguka, hatimaye na yeye anatembea kama ambavyo wengine wanatembea. Basi na sisi kwa uwezo wa Mwenyezi Mungu inshallah atatufanikisha kufikia hilo.
Pia niseme tu kwamba tuna changamoto nyingi, unajua mafanikio yapo katika hili kwa sababu tumeweza kuhamasisha kina mama wengi kuhifadhi QURAAN, watu ambao walihisi kwamba sisi hatuwezi, lakini sisi tukasema wanaweza. Mwanamke ukimwezesha anaweza. Tulianza from nothing, lakini hivi sasa tunapozungumza tunawashirikisha juzuu 30, na matarajio yetu insha Allah taala mashindano haya ya pande zaidi kutoka hapa kitaifa na kwenda katika level za kimataifa insha Allah taala. Niwaombe wadau mbalimbali ambao wanatusikia na wanatuona, wazidi kutushika mkono. Wapo ambao wanatushika mkono, wao wazidi, na wale ambao wapo nyuma katika kutushika mkono kwa namna moja au nyingine katika kuyafanikisha mashindano haya, basi tunawakaribisha katika ofisi zetu za UMAIF.
Kwa jina naitwa Subira Hussein Saleh, Mashindano mimi naona mazuri, pamoja na kuwa ni mara yangu ya kwanza. Mara nyingine tu nasikia kwa watu na kuona kwenye ma TV na kusikiza maredioni, lakini mashallah jinsi walivyoendeshwa mimi nimeyafurahia na yaona mazuri. Kama mshiriki nawahamasisha kina mama wote, wanawake, vijana wa rika tofauti, wasiwe nyuma kusoma kitabu kitukufu cha Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala. Hiki kitabu ndio mwongozo wetu Waislamu. Kwa hiyo huwezi kuishi maisha hivi hivi kiholela bila kuijua dini yako. Wakisoma hiki kitabu watajua mfumo wa maisha wote uko katika Qur'ani. Kwa hiyo nawahamasisha shima alaiku watu wa marika yote wakisome kitabu cha Mwenyezi Mungu.
Majina naitwa Rahma Ali Juma. Nimetokea Madrasa Bilali, mkoa wa Pwani. Namshukuru Allah, alhamdulillah, tumeweza kufika katika fainali hii katika mashindano haya ya Ummul Mu'minin Aisha Foundation ambayo yana mchango mkubwa kwetu sote wakina mama, alhamdulillah. Tumeanza tokea michujo, tulikuwa washiriki wengi alhamdulillah, mpaka michujo hii tumemaliza na mpaka leo hii kufikia katika kilele cha fainali. Hapo mwanzo tulikuwa hatuna muda wa kutenga kusoma Qur'ani, lakini tunamshukuru kwa kuweza kufanya hivi. Tumeweza kutenga muda na kuweza kutengeneza juzuu na alhamdulillah mpaka hivi sasa kushiriki mimi juzuu 20.
Mkuu wa chuo cha Kilimanjaro Institute of Technology and Management kilichopo Mwenge jijini Dar es Salaam na chenye ithibati na usajili wa NACTVET number REG mkwaju ANE mkwaju 029 anapenda kuwatangazia nafasi za masomo kwa ngazi ya diploma na certificate katika kozi za IT, Business Administration, Accountancy, Procurement and Supply, Front Office na Hotel Management. Chuo kimebobea katika ufundishaji kwa njia ya vitendo na kimeweza kutoa wanafunzi wenye weledi, wengi wameajiriwa ama kujiajiri, na kwa wale ambao wameamua kuendelea na degree wameweza kujiunga na vyuo vikuu bora hapa nchini na nje ya nchi. Pia kuna ofa ya kozi fupi za computer application, graphics and design, video production pamoja na CCTV camera. Kwa maelezo zaidi piga simu namba 0717816034 au 0766348652. KITM, elimu na ujuzi kwa maendeleo ya uchumi.